Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi kiwe ni kikao cha khairi na baraka. Tutaingia katika hadithi na leo tutamaliza hadithi, na hii ni kikao cha tatu katika hadithi hii. Tulieleza hadithi ya 35, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu wala yahqiruhu. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat bihasbi imri'in min ash-sharr an yahqira akhahu al-muslim. Kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa 'irduhu. Hadith rawahu Muslim. Tulieleza hadithi kipengele cha kwanza na cha pili, na leo insha Allah katika kikao hichi tutakuwa ni wenye kumaliza sehemu zilizobakia katika hadithi hii. Tulieleza maana ya la tahasadu na athari ya hasad, tukafafanua kwa undani. Wala tanajashu, tukasema ni mtu kuwa ni mwenye kuuza au mtu mwenye kununua, na lengo si kununua, mtu ataka kuongeza bei katika bidhaa, lengo lake ni kumuudhi na kumdhuru yule anayenunua ili bei ipande, naye hana hamu ya kununua. Wala tabaghadhu, msichukiane. Jana tukafafanua kwa undani athari mbaya inayopatikana pindi watu wanapochukiana. Wala tadabaru, na wala msipatiane mgongo, bimaana kila mmoja yokuwa ni mwenye kumkimbia mwenzake, hawasemeshani, hawazungumzi, hawakui ni wenye kuzungumza wala kusalimiana. Na tukaeleza kwa undani katika darsa iliyotangulia ya jana. Leo tumefika katika kipengele wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, na mmoja wenu asiingie katika kununua bidhaa na mwenzake ashakuwa ni mwenye kuitaka na ashakuwa ni mwenye kuweka oda. Hii ni tofauti na at-tanajush almunajasha ambayo tumetaja, wala tahasadu wala tanajashu. Tofauti ya tanajush na bei ala bai'i na bai'i ala ba'dikum, na mtu kununua bidhaa na tanajush, tofauti ipo katika hali hii. Tanajush ni mtu yuaonesha kwamba yataka kununua na hamu yake si kununua. Sasa amekuja mtu amwambie huyu auza kwa wamuuzia kwa ngapi? Asema namuuzia kwa shilingi 500, mimi nitakupa 1000. Hasa na huyu itabidi basi mimi pia niko tayari nikupe hiyo 1000 kama wataka. Sasa yeye hamu yake ni amdhuru huyu, pesa zake zitoke kwa wingi. Lakini albay' ambayo inakusudiwa ba'dukum ala bai'i ba'd, kinachokusudiwa ni mtu kutaka kuichukua. Sasa hali ya kwanza hakuitaka, alikuwa ataka tu kumdhuru bei ipande ili huyu pesa nyingi zimtoke. Lakini huyu hali hii ambayo ya darasa yetu ya leo ni mtu yaitaka, amemwona fulani amenunua ploti na yeye yataka hiyo ploti. Ikiwa yataka hiyo ploti, itabidi awe ni mwenye kutoa pesa. Ulama watoa mfano, asema Sheikh Ibn Uthaymeen katika bei ba'dukum ala bai'i ba'd, asema mithalu dhalika ra'aita rajulan ba'a ala akhir sil'atihi bi'ashara fa'ataita ila al-mushtari wa qultu ana u'tika mithlaha bitis'a au u'tika khayran minha bi'ashara fahadha bay' ala bai'i akhihi wa huwa haram. Kuna hali mbili. Kuna hii bei ba'dukum ala ba'd, imma itoke kutoka customer ama itoke kutoka yule mwenye kuuza.
Sheikh atoa mfano wa kwanza, mimi nina duka, akaja mtu anunua bidhaa kwangu, na ile bidhaa anayonunua nikamwambia nitakuuzia kwa shilingi 10 mathalan. Kuna mtu next to me pia ana duka na yuauza hiyo hiyo bidhaa, akamwambia njoo, ankuuzia ngapi? Ankuuzia kwa 10. Usinunue kwake, mimi nitakupa kwa 9, njoo. Sasa huyu customer ataangalia maslaha yake, sio? Lakini hii Mtume ametukataza sallallahu alaihi wasallam. Maadamu huyu mteja hakuja kwako, ameenda kwa mwingine, usimharibie mwenzako biashara. Riziki katika mkono wa Mwenyezi Mungu, na usione kwamba riziki ni ujanja na ulazimu. Usiwahi kufanya hivyo. Mwajua kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hatakubarikia. Wewe wajiona kwamba umepata, lakini unajua kwamba kile utakachopata Allah hakubariki, na hiyo riziki ni haramu. Tuchukue scenario nyingine, kwa bilaks, huyu yeye ndio yanunua na mwenye kuuza hiyo bidhaa ni mtu mmoja, na yeye peke yake ndio yauza hiyo bidhaa, na imebakia hiyo item moja. Mathalan ni simu, umetaka hiyo simu na huyo akwambia ninayo simu. Pindi wapotaka kununua, akuja customer mwingine amwambie umuuzia ngapi iPhone? Mimi nakuuzia 80,000. Kuna nyingine? Hakuna nyingine, ni hii peke yake. Angalia, mimi nitakupa 100, nipe mimi. Huyu mwenye kuuza ataangalia nani? Ataangalia mfuko wake. Na huyu ambaye aliweka oda wa kwanza atasikiaje? Atasikia vibaya. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akatukataza, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Kwa hivyo yote liko katika upande mbili, ima saa zingine yatoka kutoka wenye kuuza, ama saa zingine hii tabia hutokana na wenye kununua. Kivovote ni haramu. Huyu ambaye nitakupa 100,000 nipe hiyo iPhone, achana nayo, kama hiyo ndio ya mwisho nipe mimi. Maadamu mtu amkutangulia na ameelewana, usiwahi kuchukua, kwa sababu hata uwe na dharura aina gani, kila Mwenyezi Mungu hatakubarikia unless huyu aliyekutangulia akupe ruhusa. Sio kama tuelewana? Unless huyu aliyekutangulia akupe nini? Akupe ruhusa. Kwa hivyo katika mambo ambayo ni vizuri tufahamu ni kwamba al-bay' bai'i ba'dikum ala bai'i ba'd ni jambo ambalo Allah ametukataza na mtume wake ametukataza. Kisha immediately baada ya hapo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kutukataza mambo matano, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Baada ya kutukataza haya mambo matano, kisha mtume yosema wakunu ibadallahi ikhwana, na nyinyi muwe waja wa Allah, muwe ni mandugu, kwa sababu si sifa ya mandugu kuhasidiana. Ndugu hawezi kumfanyia uhasidi mwenzake, na undugu haupatikani ikiwa uhasidi utakuwepo, watu wapatiana mgongo, watu wakuwa ni wenye kudhulumiana katika biashara, watu wanakuwa ni wenye kuchukiana, undugu haupatikani. Tena haipatikani katika every level, kuanzia level ya juu katika Waislamu, wandugu katika dini moja, undugu haupatikani ikiwa haya mambo matano yatapatikana. Utakosekana undugu katika ukoo na familia, itakosekana undugu katika boma moja, watoto waliozaliwa na mama mmoja baba mmoja. Hizi sifa tano zikipatikana, undugu utakosekana, haipatikani. Ndipo asema al-Imam Ibn Rajab rahimahullah, ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wakunu ibadallahi ikhwana. Hadha dhakarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam كالتعليل لما تقدم، وفيه إشارة إلى أنهم إذا تركوا التحاسد والتناجش والتباغض والتدابر وبيع بعضهم على بيع بعض كانوا إخوانا. Asema Sheikh, hii ni ishara ya kwamba wakiacha uhasidi na kudhulumiana katika biashara na chuki na kupatiana migongo na dhulma katika biashara, ikikosekana hizi katika jamii, basi undugu utapatikana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutaja kutukataza haya mambo matano, Hapo moja kwa moja akasema wakunu ibadallahi ikhwana. Na wewe rudi katika watu ambao hawasalimiani, rudi katika watu ambao wanaochukiana, rudi uangalie katika watu ambao hawaelewani, watu wamekatana. Sababu ni hizi tano, nyingi zinarudi katika sababu hizi tano. Ala sabil, hii imetajwa laysa ala sabil alhasr, kwamba ni hizi tano peke yake, lakini hizi ndi sababu tano za msingi. Na kwa mtu yeyote ambaye anayekuwa ni mwenye kutatua kesi za watu, watu wawili wamekosana, kuwapatanisha, imma ni uhasidi, ama ni dhulma katika biashara, ama ni watu wapatiana mgongo, ama ni chuki. Sababu nyingi ya watu kutoelewana inarudia katika hizi sababu tano. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema wakunu ibadallahi ikhwana. Kando na kwa mandugu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam pia akatupatia mwelekeo ni mambo yapi ya kuyafanya ili undugu na mapenzi yapatikane katika jamii. Kwa haraka nitataja sababu mbili. Sababu ya kwanza, ikiwa kuna shida baina ya watu na wataka undugu upatikane na watu wapate kupendana na kuelewana na ili undugu upate kukua, kuna mambo ambayo ukiyafanya itakuza mapenzi na undugu baina ya watu. Nitataja mbili kwa haraka. Jambo la kwanza ni kupatiana zawadi. Hii hukuza mapenzi na undugu baina ya watu. Qala sallallahu alayhi wasallam, tahadu tahabu, patianeni zawadi, mtakuwa ni kufanya nini? Mtakuwa ni wenye kupendana. Sasa wewe kama unataka imamu akupende, mletee zawadi. Astaghfirullah, astaghfirullah. La, nawapenda kwa ajili ya Allah. Lakini katika sababu ya kukuza mapenzi baina ya watu ni kupendana, ni kupatiana zawadi. Ndio maana mtu akitoka safari, especially kama ametoka Maka, Madina, ametoka Dubai, ametoka Europe, watu wa boma wangoja nini? Watu wa boma wangoja nini? Kila mtu angoja zawadi, na usipoleta zawadi wanakuwa kuna watu wa Nairobi wasema kutakuwa na beef, sio? Fahadha yusaid kathir. Kwa hivyo atahadu tahabu, hili jambo la kwanza. Jambo la pili, mjue kwamba Uislamu kupendana si jambo la khiari, ati kitu ni option, ati hii tutafanya tukitaka, hatutafanya tukitaka. La, it's a must, ni lazima, kwa sababu watu wanapochukiana ni ishara ya kwamba hawatakuwa ni wenye kuwa na imani. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ataja sababu ya pili katika sababu ya watu kupendana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, lan tadkhulu al-jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Hadithi hii itakufanya umpende kila Muislamu kwa maslaha yako. Mtu yote anasema la ilaha illa Allah utamthamini na utampenda. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema lan nafi almustaqbal, haitawahi kuwa. Lan nafi almustaqbal, it will never happen. Lan tadkhulu aljanna, you will never enter janna, hamutawahi kuingia janna hata tu'minu, mpaka muwe na imani. Na hii imani, walan tu'minu, nafi lilmustaqbal, na hamutawahi kuwa na imani. Lan tu'minu hata tahabu, mpaka muwe ni wenye kupendana. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa mwelekeo, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisiwapatie mwelekeo? Je, nisiwapatie njia? Je, nisiwafundishe jambo ambalo mkilifanya itakuwa sababu ya nyinyi kupendana? Kumaanisha mkiwa mwapendana muna imani. Kumaanisha ikiwa muna imani mtaingia wapi? Peponi, janna. Qalu bala ya Rasulullah, afshu salama bainakum, eneza salama.
Msalimie unayemjua na usiyemjua. Maadamu huyo asema la ilaha illa Allah, muoneshe mapenzi, muoneshe mapenzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wamsalimia mtu kwa heshima. Na subhanallah, ukiwa wewe watu wa salamu, uchagui, hubagui, wamsalimia kila mtu anayekujua usimjua, wallahi inakuwa sababu ya kukuheshimu na watu kukupenda. Mtu humjua, pita, assalamu alaikum warahmatullah, wapita, assalamu alaikum warahmatullah. Kuna baadhi ya watu hawajazoea kusalimiwa na watu wasiowajua. Ukitoa salamu aona ataka kumuomba, sio? Ama una shida, ama hakupi wewe, usijali. Ndo mazoea ya watu. Wewe msalimie, pita, msalimie, pita, mwisho atazoea, atajua kwamba huyu hana haja na mimi, wala hataki pesa zangu, wala haji kunieleza shida zake. Watazoea. Lazima tuhuishe sunna. Kuna baadhi ya watu ukiwasalimia wanashaka na wewe. Mi kabla sijakuwa imamu, kabla sijajulikana na watu, sasa nikipita salamu alaikum, salam sheikh, mkajua huyu anijua. Lakini kuna wengine nikipita salamu alaikum, alaikum salam, utajua huyu anijua, ndio feel happy. Lakini kuna watu wengine wanashaka na wewe, salamu alaikum warahmatullah, pita, salamu alaikum warahmatullah. Wala usisikie nyongo kwamba huyu hajarudisha salamu, kwa sababu hii ni tabia iko kwa watu siku hizi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, toa salamu kwa unayemjua na usiyemjua. Kwa hivyo haya mambo mawili yatatusaidia undugu na mapenzi kupatikana, not mapenzi, kupendana Waislamu, mapenzi mengine, mahaba na Waislamu kupendana. Tayib, wakunu ibadallahi ikhwana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, almuslimu akhul muslim, almuslimu akhul muslim, na Mslamu ni ndugu ya Mslamu mwenzake. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba undugu na watu kuishi kama mandugu, kuna sababu ambayo watu wengi hawajui kwamba wao ni mandugu. Kuna wengine wanafahamu undugu ni kutoka katika nchi moja. Sisi ni Wakenya, wananchi ni mandugu. Watu hutumia usulubu huo katika kujenga undugu katika nchi. Wengine hutumia undugu kiukoo na ukabila. Lakini siku hizi imetokezea undugu hupatikana na mahaba na kushirikiana kwa sababu ambazo zilikuwa haziko zama za Mtume. Mathalan, watu wanakuwa ni mandugu na kupendana na kujuliana kwa sababu gani? Because wote wa support Manchester. Sio? Tushaona watu wanajuliana vipi leo hii kwa twende pamoja. Kisha baada ile undugu unakuwa baadaye wanakuwa ni wenye kuaminiana, kutafutana kwa simu, yote kwa ajili ya Manchester. Na hili ni jambo ambalo ilikuwa haipo kabla hapo. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam, na pia kuna undugu ambao it's obvious, nyote wawili mmetoka tumbo moja, baba moja mama moja, you have the same name. Ima nyinyi ni baba moja au mama moja, ama kwa baba na mama pia mahusiano, wasema huyu ndugu yangu. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika aina ya undugu ambayo inahitajika katika jamii. Almuslimu akhul muslim, Mwislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake. Sasa hii undugu haiji kwa faragha, si kwa maneno. Ikiwa mtu ni Muislamu na ni ndugu yako Muislamu, Rasul asema undugu huu lazima ipatikane, na kuna baadhi ya mambo lazima uepukane nayo. Almuslim akhul muslim. Kisha Rasul akataja la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Undugu huu utapatikana ikiwa kudhihirisha kama wewe kweli wathamini fulani ni Muislamu mwenzako na ni ndugu yako, basi haya mambo manne usimfanyie. Ajibu Allah.
Yani kuna baadhi ya mambo ukisoma katika hadithi, Ar-Rasul akupa mwongozo, kwa nini Waislamu hawana undugu? Kwa nini Waislamu hawana undugu? Sababu ni hizi, tusiende mbali. La yadhlimuhu, usidhulumu, usimdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala usimfanyie khudhlan, na tutakuja tueleze kusudiwa nini. Wala yakdhibuhu, na usimdanganye, wala yahqiruhu, na usimdharau. Huwezi kusema huyu ni ndugu yangu Muislamu ikiwa haya mambo manne yanapatikana au moja katika haya manne. La yadhlimuhu ma'ruf, la yanqusu haqqahu bil'udwani alayhi au jahdi ma lahu. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, la yadhlimuhu imaanisha usimnyime haki yake, au ukavuka mipaka ukamnyima kilichokuwa chake. Sawaan kana fi al-umuri al-maliya au ad-dima'u fi al-a'rad, iwe ni wamkosea mtu katika mali yake au katika heshima yake au katika damu yake. Na hii dhulma tumeamrishwa tukataze dhulma katika jamii, na mtu anapofanya dhulma tutakana tumnusuru kwa kumzuia asifanye dhulma. Qala sallallahu alayhi wasallam, unsuru akhaka dhaliman au madhluma, nusuru ndugu yako, mwokoe ndugu yako, simama naye anapofanya dhulma na anapodhulumiwa, katika hali mbili. Qila ya Rasulullah, ansuruhu madhluban fa kaifa ansuruhu dhaliman, nasema ya Rasulullah, huyu anayedhulumiwa najua nitamnusuru vipi, lakini huyu yeye ndo mwenye kufanya tendo cha dhulma, huu nimsaidie vipi? Nimnusuru vipi? Nisimame naye namna gani? Hebu tueleze Mtume Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alayhi wasallam, tamna'uhu 'ani dhulm fadhalika nasruka iyyah. Katika kumnusuru ndugu yako anapokuwa dhalim ni kwamba wamzuia na wamkataza asifanye dhulma. Hivyo asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, fadhalika nasruka iyyahu, hivyo utakuwa basi ushamnusuru. Sasa katika jamii kama Waislamu lazima tusimame na dhalim, lazima tusimame na madhulum, wote tuwasaidie. Ama almadhlum wahakikisha haki yao wanapata, ama dhalim wamzuia asifanye dhulma. Na katika kufanya dhulma na katika kumzuia inkarul munkar kuna uslubu tatu. Ima una uwezo wamkataza wewe, kaa chini. Mathalan, una watoto wawili, mkubwa na mdogo. Mkubwa yomdhulumu mdogo, utamzuia yule mkubwa, na kwa sababu una uwezo utatumia hata nguvu zako, kwa sababu ni watoto wako. Tayib, ikiwa huwezi mkono, fa lam tastati fabilisani, utazungumza nao, utawanasihi, utaambia ittaqullah. Ikiwa huwezi kumzuia kwa sababu hauna nguvu, uwezo juu yake, wala washindwa kumwambia, basi Rasul sallallahu alaihi wasallam asema angalau usiridhie katika moyo wako, ichukie katika moyo wako, kwa sababu kule kuchukia makes a difference. Na huwezi kumzuia mtu, subhanallah, huwezi kumzuia dhalim ila ianze katika chuki, imekuchukiza kwamba yafanya, kisha ukamnasihi, kisha ukatumia mkono wako. Japokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema uwezo, angalia uwezo wako, kama waweza ukazuia kwa mkono wako zuia, umeshindwa ulimi, umeshindwa basi katika moyo. Lakini ili wewe uweze kuchukia, ili wewe uweze kumzuia kwa mkono wako, lazima ianze kwa moyo kwamba imekuchukiza, kisha ukampa nasiha, ambia hivi, ukamkanya, kisha baadaye kama una uwezo ndio utatumia mkono. As much as hii ni kuonesha uwezo, lakini it's the opposite. Huwezi kumzuia dhalim kama hiyo dhulma yake haijakuchukiza. If you're okay with it, hauwezi kuleta tofauti yoyote, sio? Lazima mwanzo hiyo unaichukia, kisha umpe nasiha na umkanye, na kama una uwezo sasa ndio utumie nguvu dhidi yake. Hivyo ndo kumnusuru. La yadhlimuhu.
na kuzuia na kuwanusuru Waislamu. Jambo lingine, Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia namna tunavyotakikana kusimama na wale waliodhulumiwa. Qala sallallahu alaihi wasallam katika hadith, afwan, almuslim akhul muslim la yadhlimuhu, tushataja. Jambo la pili, la yakhdhuluhu. Alkhudhlan, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, la yahdhimu haqqahu fi mawdhi'in kana yuhibbu an yantasira lahu. Saa zingine akuja mtu waona kwamba yadhulumiwa mbele yako na una uwezo wa kumsaidia ukamwacha. Jambo la kwanza ambia usimdhulumu, mnusuru aliyedhulumu na aliyedhulumiwa. Kumnusuru aliyedhulumu wamzuia, kumnusuru aliyedhulumiwa wamrudishie haki yake. Kwa hivyo la yadhlimu, tushamaliza. Sehemu ya pili, la yakhdhuluhu. La yakhdhuluhu ni kwamba mtu amedhulumiwa mbele yako na ukamwacha, and you could make a difference, ukamwacha. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema haipaswi wakati una fursa ya kumsaidia mtu aliyedhulumiwa umwache. Hii ni khudhlan, ndio kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Bali sikizeni hadithi hii, ikiwa una mtu ambaye amedhulumiwa mbele yako na ulikuwa una uwezo wa kumsaidia ukamwacha, au chukua hali nyingine, kuna mtu amedhulumiwa mbele yako na ulikuwa una uwezo wa kumsaidia na ukamsaidia, malipo ni nini? Na ukakataa kumsaidia ukamfanyia khudhlan, ukamwacha tu, and you didn't care what, yani husu nini mimi? Sikiza hadithi hii, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma min mri'in muslim yakhdhulu imra'an musliman fi mawdi'in tuntahaku fihi hurmatahu au tuntahaku fihi hurmatahu wa yuntaqasu fihi min 'irdihi illa khadhalahu Allahu fi mawtinin yuhibbu fihi nusratahu. Wa ma min imri'in yansuru musliman fi mawdi'in yuntaqasu fihi min 'irdihi wa yuntahaku fihi min hurmatihi illa nasarahu Allahu fi mawtinin yuhibbu fihi nasratahu. Hadithi hii itakufanya uenuke, uruke unaposikia mtu anapodhulumiwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hakuna Muislamu yoyote amfanyie khudhlan ndugu yake Muislamu, amwache. Kivipi? Yukosewa mtu mbele yake kwa heshima yake, na yukosewa katika mipaka yake, na ukamwacha na uko na uwezo wa kumsaidia, illa khadhalahu Allahu fi mawtin yuhibbu fihi nusrata, illa na wewe ujue kwamba ni deni utalilipa. Kivipi? Itakuja siku na wewe utataka Mwenyezi Mungu akunusuru, na hapo Mwenyezi Mungu hatakuangalia. Wabilaks, wama min mri'in yansuru musliman, na hakuna mtu atakayemnusuru Muislamu mwenzake, fi mawdhi'in, katika sehemu, yuntaqasu fihi min ardhi, mtu yakosewa heshima yake, fulani hivi, jamaa yatajwa kwa ubaya fulani hivi, na wajua kwamba ni uongo, watakana ombe nyamaza, hivi si sawa, na kusema si sawa, muogopeni Allah. Ukafanya hivyo, wayuntahaku fihi min hurmatihi, na pia yukosewa katika heshima yake na katika mipaka yake, ima yudhulumiwa katika mali yake, katika cheo chake, yani yudhulumiwa katika kila hali, ukamnusuru, illa nasarahu Allahu fi mawtinin yuhibbu fihi nusrata, illa na Allah jalla fi ula atakunusuru pia wewe katika hali ambapo wahitaji nusra yake, atakuletea nusra yake. Je, hadithi hii mwaonaje? Ni bishara na nidhara fi nafsi alwaqt. Ni bishara pili unaposimama na wale waliodhulumiwa, ukasimama nao, na ni nidhara, ni onyo kwa wale ambao waliodhulumiwa na ulikuwa na uwezo ukaamua kuwaacha. You will pay the price.
Kwa sababu itafika siku wataka Mwenyezi Mungu akunusuru, itafika siku na wewe utadhulumiwa. Ukiishi hapa duniani itafika siku na wewe utafanyiwa dhulma, na kila mmoja wetu ashawahi kudhulumiwa. Kama mpaka sasa unapoishi dunia hii haujadhulumiwa, basi subiri kwa njiani. Ndio ilivyo dunia, sio? Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Allah amejalia kuna fitna baina ya watu. Mtu hujamkosea, hujamuudhi, ana shida na wewe, lazima utadhulumiwa. Sasa wewe kunusuriwa, utaangaliwa na Allah. Je, kuna siku fulani alidhulumiwa mbele yako, ulimnusuru? Basi Allah atakunusuru na wewe. Au bilaks, kuna siku utaangaliwa wewe fulani alidhulumiwa mbele yako, you didn't care, na Allah will not care about you. Utaachiwa udhulumiwe mpaka uchoke. Hii hadithi yatia hofu, sio? Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yakhdhuluhu. Kisha jambo la tatu, wala yakdhibuhu, usimdanganye. La yukhbiruhu bilkadhib, imma kwa maneno ama kwa vitendo. Usiwe kumdanganya Muislamu mwenzako kwa maneno. Alqauli an yaqula hasala kadha wa kadha, huwa lam yahsul. Huwezi kusema huu fulani ni ndugu yangu Muislamu na umdanganya. How? He's not your brother. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema usiwahi kumdanganya. Alqauli, kwa maneno, au alfi'li, katika vitendo. Mithali alfi'li an yabia alayhi sil'atan mudallasa, wamdanganya mtu kwa vitendo, ambaye chukua hii gari nauza bwana, ngapi? Nauza kwa bei fulani, nusu milioni. Haina shida, injini yake iko sawa. Na unajua wewe wauza kwa sababu injini ya kusumbua. Kwa vitendo. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam atukataza tusiwe na wenye kusema uongo wala kudanganya watu. Kisha la yahqiruhu, ay la yastasghiruhu, usimwone fulani ni duni, ni mdogo, yuko chini yako, he's nothing. Hata chana naye yule, si lolote si chochote. Wamwona fulani ni duni. Huwezi kuishi na ndugu yako Muislamu ukaishi naye namna hivyo, ukamkosea, ukawa na kiburi. Na mtu kumdharau mwenzako inatokana na wewe kuwa na kiburi, na kiburi kujiona kwamba wewe una daraja kumshinda. Huwezi kumdharau mtu kama wewe hauna kiburi. Huwezi kuona fulani ni duni kama hujioni kwamba wewe uko juu yake. Na katika faida ambayo nitaeleza ni kwamba mtu kumwona kwamba mimi niko juu ya mtu ama fulani kwa chini yangu, inarudia sababu saba ambazo nishawahi kueleza. Hizi sababu saba ama neema hizi saba mtu akiwa nayo, if he's not careful, itampelekea yeye kudharau watu na kuona fulani ni duni. Dhakara al-Imam laysa Ibn Qayyim, Imam al-Ghazali sababu saba. Imma kwa sababu Allah amekupa ilmu. Saa zingine neema ya ilmu inampelekea kudharau watu ambao hawana ilmu. Au al-amal salih, Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ni mtu wafunga Jumatatu, Alhamisi, waswali safu ya kwanza. If you're not careful, hii neema ukisahau kwamba ni Allah ameniwezesha, basi itakupelekea kumwona fulani ni duni. Sababu nyingine tumetaja mbili, sio? Sababu nyingine ulama wametaja alquwa fil jism, mtu ana nguvu. Sababu nyingine hasatan yakthuru fi nisa aljamal, kuwa na sura nzuri. Nashawahi kueleza kisa, mwanamke alikuwa kijamii na sura zake nzuri, mwanamume ambaye hivi sasa hivi sasa, usinitie pressure bwana, wewe nipe talaka yangu, kuna wengi wanitaka. Nini imempelekea mwanamke kujiamini kiasi hicho? Sio wakifanya hivi basi, lakini mushkila bala. Kwa hivyo alilm walamal walquwa waljamal, sawa.
Sababu nyingine almal, mtu kuwa na mali. Anaona watu wote ambao hawana mali hawana cho, yeye humheshimu mtu ana mali kumshinda, hata si mtu mko pamoja, anayemshinda ndio yeye mheshimu. Na akikaa katika kikao fulani akileta maoni, fulani akileta rai, yomwangalia juu mpaka chini, ama yoangalia nkuja na nini. Katika vikao zingine nakumbuka kijana mmoja mkuja katika kikao, auliza mkuja na nini? Alipokuja tuktuk, achana naye, akuja na tuktuk. Sasa ombi lake na maoni yake haikusikiwa, sababu mkuja na tuktuk katika kikao. Sawa. Kwa hivyo tumetaja tano: alilm walamal walquwa waljamal walmal. Sababu nyingine ni kathrat alatba' waljah. Mwenyezi Mungu akupa cheo, amekujalia kwamba wasikika, watu wakufuata, yapelekee kujiona kwamba yuko juu ya watu. Sababu ya mwisho ambayo ulama wametaja nyingine ni annasab, uko mimi ni babangu ni fulani, mi kabila fulani, sisi watu fulani. Ikiingia kwa moyo yafanya kuona fulani ni duni. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie kwamba huwezi kusema fulani ni ndugu yako Muislamu ikiwa wamdhulumu, ikiwa adhulumiwa na una uwezo wa kumsaidia ukaamua kumwacha, ikiwa wamdanganya, ikiwa wamdharau. Sasa wewe jiulize, kuna Muislamu yote wamdharau? Kuna Muislamu yote ushawahi kumdanganya? Kuna Muislamu yote ushawahi kumdhulumu? Kuna Muislamu yote aliyedhulumiwa na ulikuwa na uwezo wa kumsaidia ukamwacha? Ikiwa una moja katika haya manne, umevunja undugu wa Kiislamu. Tuombe Allah tuongoze. Kumalizia, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Hii taqwa iko katika moyo, iko katika moyo, iko katika moyo. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza masahaba sababu ya kujua fulani ni mbora na yuko juu ni taqwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu ni yule alikuwa na taqwa. Kisha Mtume asema, lakini shida ya hii taqwa ni kwamba si uso, ni moyo, iko huku ndani, hakuna anayeona isipokuwa nani? Sasa kwa nini mudharauliane? Sijui kama tuelewana. Mbora wenu ni yule aliyekuwa na taqwa, na hii taqwa hamujui nani ndio bora kuliko mwenzake. Ashara ila sadrihi thalathan, akaelekeza kwa moyo wake mara tatu. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Hii taqwa iko huku ndani, iko huku ndani, ndani ya moyo, kifua, iko ndani ya kifua, huoni. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia masahaba, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii sura zenu wala mali yenu, yale mnayodhihirisha ama yale ambayo yanayodhihirika, it means nothing to Allah, kwa sababu watu wanadamu wanathaminiana kwa yale yanayodhihirika, sio? Utakavyokuja ndo mtu ya kuthamini, vile unavyokuja ndo mtu ya kuthamini ile anayoona kwa macho yako. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hivi vipimo mnavyotumia baina yenu haina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichokuwa na thamani ni yaliyomo ndani ya moyo na vitendo vyenu. Allah yuangalia hiyo, japokuwa nyinyi muangalia mengine, Mwenyezi Mungu haangalii haya. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akabainisha ya kwamba mtu anapokuwa na takwa anakuwa ni mwenye kuingia peponi. Na hivi vipimo mnavyovitumia kuthaminiana duniani mbele ya Mwenyezi Mungu haina thamani. Bali sikizeni hadithi hii, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihain, Tahajat aljannatu wan nar, wamejadiliana moto wa jahannam na janna, wamekuwa na debate. Faqalat an-nar, moto wa jahannam ikasema, uthirtu bilmutakabbirina walmutajabbirin, mimi wengi wanaokuja kwangu ni wenye kuwa na kibri na wenye kuvuka mipaka na kuonesha watu dhulma na kuwadhalilisha wenzao. Hawa wale ambao wanatukuzwa duniani, ambao wanaodhulumu watu, ambao wanaoheshimika, hao ndo watajaa hapa ndani. Waqalat aljanna, na janna ikasema, la yadkhuluni illa duafau nnasi wa saqatuhum, na mimi kwangu wengi watakaoingia hawaingii isipokuwa wale ni madhaifu na wale ambao wamekuwa ni wenye kuwa duni, watu wanaodharau. Allah akaingilia kati yao. Faqala Allahu azza wa jalla liljanna anta rahmati arhamu bika man ashau min ibadi. Allah akaingia kati yao akaambia pepo janna, wewe ni rahma yangu, yule ambaye namtakia rahma yangu ndo atakaingia katika janna. Tumomba Allah tuingize katika rahma zake. Waqala linnar, akaambia moto, anta adhabi uadhibu bika man ashau min ibadi, yani adhabu yangu, yule anayetaka kumtesa na kumpa uchungu na kichapo ndo nitamuingiza hapo. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu yake. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam afundisha masahaba ya kwamba hii takwa ni jambo ambalo hamulioni. Siku moja, sikizeni kisa hii, hadithi ya Sa'd ibn Sa'd asema, mara rajulun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alikuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapita mtu mbele yake, watu wawili walipita. Huu wa kwanza, faqala li rajulin indahu jalis ma ra'yuka fi hadha, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule aliyekaa karibu yake, umeonaje huyu mtu ni mtu aina gani? Hebu nieleze juu yake. Huyu aliyekaa naye hatujui aliyepita, hatukutajiwa jina lake, wa kwanza na wa pili, na huyu aliyekaa karibu na Mtume hatukuelezwa jina lake, lakini labda ni Abu Bakar ama ni Umar, hatujui. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopita huyu mbele yake akamuuliza sahaba aliyekaa naye, ma ra'yuka fi hadha, hebu niambie maoni yako juu ya huyu mtu ni nini? Faqala rajul, akasema rajulun min ashrafi nnas, huyu ni mtu ambaye yuheshimika katika jamii na watu wanamheshimu. Na kwa sababu yuheshimika na kuheshimika, kwa sababu gani? Ima na cheo ama na mali, we don't know sababu ya kuheshimiwa, hatujaelezwa, lakini ni mtu yatambulika na yuwasikika na yuheshimika na watu. Kisha akasema, hadha wallahi hariyun in khataba an yunkah wa in shafa'a an yushaffa wa in qala an yusma' liqawlihi. Na huyu ya Rasulullah akipeleka posa mahali, nataka binti yako, atapewa, watu wataangalia. Wa in shafa'a an yushaffa, na akileta posa na akiwa ni mwenye kumtetea mtu na kufanya shafaa, akisema mimi nimekuja kwa ajili ya huyu, msamehe, watamsamehe kwa heshima yake. Mimi nimekuja kwa huyu, nimekuja mpatie kazi, atapewa kazi kwa heshima yake. Ashafaa. Wa in qala an yusma liqawli, na akisema jambo watu watakuwa ni wenye kumsikiza. Ah, fulani amesema, wacha tufanye. Ar-Rasul akanyamaza. Qala fasakata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Rasul akamwambia hivyo ndo mnavyoona, ambaye ndo ilivyo katika jamii, this is how he's treated, hivi ndo anavyokuwa treated katika jamii. Ni mtu yatambulika, yoheshimika, akiwa ni mwenye kupeleka posa itakubaliwa, hakuna mtu atamnyima binti yake au dadake. Akisema mtetee fulani atakubaliwa, akisema akitoa maoni fulani watu watafuata. Fasakata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ar-rasul alinyamaza tu. Thumma marra rajulun akhar, akapita mtu mwingine mbele yake. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-rasul akamuuliza yule, ma ra'yuka fi hadha, na huu mwamonaje? Na huyu Maoni yako juu yake ni nini? Watu wanamuona vipi? Sasa huyu sahaba akasema, ya Rasulullah, hadha rajulun min fuqarai almuslimin, huu ni katika maskini wa Islam. Fuqara, hana lolote, hana mbele, hana nyuma. Kwa hivyo yamaanisha nini? Nikikwambia ukweli, hadha hariyun in khataba an la yunkah wa in shafaa an la yushaffa wa in qala an la yusma liqawli. Huyu hata akipeleka posa mahali hakuna mtu amkubali, hakuna atakayemkubali. Wa in shafaa an la yushaffa, akija mahali kumtetea mtu fulani, mpateni fulani kazi, naomba mumsamehe amewakosea, hakuna mtu amsikiza, wewe nenda zako, wacha kuingilia mambo yasiyokuhusu. Wa in qala an la yusma liqawli. Leo watu wakikaa katika kikao, watu wanatoa maoni, yeye akitoa maoni yake hakuna mtu amsikiza. Ndio ilivyo hali ya Rasul. Umeniuliza ukweli na mimi nakwambia ukweli ya Rasulullah. Hivi ndio ilivyo watu wanavyomuona. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul akamwambia, hadha khairu min mili al-ardh mithla hadha, huyu mmoja ambaye amekuja huu wa mwisho, wallahi ana daraja na ni khairi kuliko huyo wa kwanza ambao wamejaa dunia nzima mfano wake. Him only is better than watu wote duniani wa mfano wa kwanza. Yani subhanallah, yeye peke yake akiwekwa katika mizani na huyu wa pili awekwe kiwango cha idadi ya watu walioko katika dunia. Duniani leo tuko ngapi? 7 billion. Na huyu aweke katika mizani yeye peke yake mbele ya Allah huwa na uzito kuliko hao wote, japokuwa wote ni Waislamu, lakini huyu ana cheo na daraja. What do we learn from here? Darasa gani tupata hii? Usichague, usidharau mtu, mtukuze mtu. Katika mambo ya miujiza au katika mambo afwan yaliyoniathiri katika ulama wetu wa Madina, Sheikh Muhammad al-Mukhtar al-Shinqiti aliulizwa, fulani wamjua tajiri fulani? Hapa simjui. Fulani hapa simjui. Kwani kuna lazima gani kumjua? Hasa watu wote washangaa na Sheikh hamjui tajiri fulani ama kiongozi fulani. Ambaye mimi najua wale matajiri ambao maskini huenda kubisha mlango wake, hao ndio naowajua. Au ana mali, ana mall, ana hivi, ana hivi. Rasul, la a'rifu, simjui. Lakini wale ambao wanaofungulia mlango maskini twawajua hao, kwa sababu tukiwaandikia barua msaidie fulani wasaidie. Lakini huyu ambaye hataki kuona maskini na uhusiano gani naye? Sijui kama tuelewana. Hadha huwa. Kisha siku ya Kiyama people will be shocked. Siku ya Kiyama watu watashtuka. Kivipi? Al-Imam Al-Qurtubi au Al-Imam Al-Quradhi alipofasiri kauli ya Mwenyezi Mungu, Bismillahir Rahmanir Rahim, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'a. Allah azungumza juu ya Kiyama itakapotokezea, na kutokezea kwa Kiyama musio na shaka. Allah asema laysa liwaqa'atiha kadhiba, na musione kwamba Kiyama kipatikana kwamba ni maneno tuna story, it will happen, si uongo, itakuja. Khafidatun rafi'a, na siku hiyo kuna watu ambao watashukishwa chini na watu ambao watapewa daraja ya juu. Asema Sheikh, takhfidhu rijalan kanu fi dunya murtafi'in wa tarfa'u rijalan kanu fi dunya makhfudhin. Siku ya Kiyama people will be shocked. Mtu aona ana cheo, ana daraja, kisha siku ya Kiyama utaona ukweli wake, kumbe huyu yuko huko chini. And people will be shocked. Watu ambao wanaona namna wanavyopewa daraja juu ya Allah. It's a day where people will be shocked. Watu watashangaa, mtu ambaye alikuwa akiwekwa huko anakuja kujua kwamba hana cheo mbele ya Allah, na mtu ambaye hata hamumtilii maanani, watu Washtuka, amebebwa, amebebwa, amebebwa huko juu. Ndio asema takhfidhu rijalan kanu fi dunya murtafi'in wa tarfa'u rijalan kanu fi dunya makhfudin. Siku hiyo utajua daraja ya kila mtu iko wapi. You will know. Kwa hivyo hivi vipimo mwatumia dunia ni uongo. Kisha asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu muslim. Na katika shari tosha, katika makosa kubwa waweza kumfanyia Muislamu mwenzako ni kumdharau. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema katika makosa makubwa waweza kumfanyia, na hiyo kosa tosha, waweza kwamba humdanganyi, humwibii, humdhulumu, lakini katika moyo wako ona kwamba is nothing. Hujamwambia, hujamuonesha, but you feel inside. Hiyo pia Rasul asema hiyo ni shari. Kwa nini? Kwa sababu mtu ukimwona duni itakuwa rahisi kumkosea. Shida yote hutokana na hapa, mpaka umkosee mtu. Miongoni mwa sababu ya msingi umkosee mwenzako ni kwamba umeona fulani ni duni na mimi nina daraja kumshinda. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akha, katika shari tosha ni umwone fulani ni duni na umdharau. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu almuslimi ala almuslimi haram, usimkosee mtu katika moyo wako. Kando na hayo, pia usimkosee kupitia ulimi wako na mkono wako. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mwongozo. Mwongozo wa kwanza, usimkosee kwa moyo wako. Mwongozo wa pili, kullu almuslimi ala almuslimi haram damuhu wa maluhu wa irduhu, damu yake na mali yake na heshima yake. Kwa hivyo ukitaka kukaa usalama na usimkosee Muislamu mwenzako, moyo wako usalimike, mali yake usigukaribie, heshima yake usimkosee, na pia damu yake usimwage, usimpige, usimuumize, usimuue. Hadithi hii tumefikia kikomo, mwisho wa hadithi, lakini tujue ya kwamba shida nyingi katika jamii inatokana na kutofuata mwongozo huu. Narudia tena, shida nyingi katika jamii ya Kiislamu leo yapatikana kwa sababu hatufuati mwongozo huu. Na wewe kama Muislamu ukifuata mwongozo huu, basi ujue ya kwamba itapatikana usalama katika jamii. Lakini pindi itakapokosekana, undugu utakosekana, na undugu ukikosekana, umoja wetu utavunjika, utakosekana. Simple as that. Na hii ilmu tulioeneza au mafundisho tuliyofundisha leo, mwongozo kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ya kusikiza, ni ya kuyatekeleza. Narudia tena, mwongozo huu si ya kusikiza, ni ya kufanya nini? Ya kutekeleza. Tuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس الكرب عن المكروبين واقض الدين عن المدينين وفك أسر المأسورين وارحم موتى المسلمين واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم انصرهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، شتت شملهم، مزق جمعهم، واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اصلح أحوال إخواننا في السودان وفي الصومال وفي الحبش وفي ليبيا وفي لبنان وفي سوريا وفي الأفغان وفي العراق وفي اليمن وفي بنغلاديش وفي كشمير وفي الصين وفي روهينجا. اللهم اصلح أحوالهم، اللهم فرج همومهم ونفس كروبهم وآمن روعاتهم. اللهم احفظهم فأنت خير الحافظين، واحفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحتهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.